Kabili, katatu, chumita.
Wasemaje? Afu mzee uni nishafanya tena mwanangu, shinielewa uni nishafanya tena. Afu sio ya Zuchu tu afu mtomboi. Watakaje? Unasemaje nikuuliza mchumba unasemaje? Wasemaje?
Kaka Kambelwa, we kaka wewe. Kaka, mbona kama ni mtu mwenye mawazo hivi? Kuna nini kimetokea?
Unajua mdogo wangu, ili swala la kulipa kisasi kwa wazazi wetu, mimi naona tuachane nalo.
Tuachane nalo? Sasa mbona unaanza kunichanganya kaka? Wewe ndio ulikuwa unanisii mimi tufanye hivi tufanye hivi. Leo unaniambia tuachane na hilo swala? Hapana, haiwezekani. Mimi siwezi kukubaliana na hilo. Tuendelee hivyo hivyo.
Hapana mdogo wangu, kuna kitu ambacho wewe hukielewi. Na ndio maana nakwambiaje mimi kaka yako, ili swala tuachane nalo.
Kitu gani hicho? Mbona unashindwa kunifafanulia? Vitu vyote ulikuwa unanieleza, ila unashindwa kuniambia. Niambie hicho kitu.
Yaani kilichokuwa kinasababisha mimi nisite, kila nikitaka kuchoma kile kifaa naiona sura yako.
Sura yangu mimi? Sasa inawezekanaje kaka kuliona sura yangu kwenye kile kifaa?
Yaani mimi mwenyewe hali hiyo ilinichanganya sana. Kwa sababu yani kila nikitaka kuchoma naiona sura yako, kila nikitaka kuchoma naiona sura yako. Ndio maana nilikuwa nashindwa.
Kwa hiyo kaka, ungechoma kile kifaa ungenipoteza mimi mdogo wako.
Yaani sijajua mwenyewe nilipata hofu hiyo, ndio maana nikaamua nikuchukue mdogo wangu tuondoke. Kwa hiyo ndio maana nakuelekeza mdogo wangu kama vipi hili swala tuliache, kwa sababu unaona kabisa yaani kuna uwezekano ningekuwa nikakupoteza, na mimi sitaki nikupoteze. Kama wazazi wetu washapotea tumebaki wawili. Yaani sitaki tena nikupoteze kwenye mazingira ambayo niyasababisha mimi kwa mkono wangu.
Ila kaka, mimi naona kama haina haja ya kurudi nyuma, kwa sababu tushapiga hatua. Haina haja ya kurudi nyuma, tufanye hivyo hivyo, itakavyokuwa ndio hivyo hivyo, hata kama mimi nikifa, kwa sababu mimi nimeshajitoa sadaka kwa wazazi wangu. Kama nalipa kisasi cha wazazi wangu, iweje niogope kufanya kitu chochote? Mimi chochote, yani chochote, masharti yote atakayotoa mganga, mimi nipo tayari nayo. Hata nikifa kakaangu, sawa tu.
Sasa mimi nina hofu kwa sababu kama nikikuua wewe au nikikupoteza wewe, nitaishije na dhambi hiyo kwenye moyo wangu?
Hapana kaka, wewe hautakuwa na dhambi kwa sababu mimi ndo niloamua. Mimi ndo nilofanya hicho kitu. Mimi nimeamua kama nitakufa, wewe acha nife tu kaka. Ili wazazi wangu huko walipokuwa wakae kwa amani. Kama nitakufa wewe acha kaka nife tu. Twende kwa mganga.
Chiku, na maana hayo nayoongea upo serious kweli?
Mimi nipo serious kaka. Siwezi kukutania wewe, sijai hata kukudanganya hata siku moja. Kama tunaenda kwa mganga, nenda kachome hicho kitu. Kama mimi nitakufa acha nife.
Sema kweli dada yangu, unanipa wakati mgumu sana. Ila kwa sababu umeamua kwa nafsi yako na hili tumeliamua wote tulifanye, basi haina budi. Mimi nimekukubalia, turudi kwa mganga tukalikamilishe hili.
Inaweza kuwa hiyo ni mbinu yao kaka. Au wanataka kutupumbaza sisi ili tujue pale unapochoma mimi nitakuja kufa, ili tu tusilipe kisasi cha wazazi wetu. Sasa twende kwa mganga, uende ukachome. Kama nitakufa nife, kama sitokufa sawa.
Basi sawa mdogo wangu, asante sana.
Sawa kaka.
Nashukuru kwa kuwa pamoja na mimi.
Sawa, ngoja niende nikaandae vitu hapo tuelekee huko kwa mganga.
Basi haya, kantolee jembe langu pale niligonge kidogo afu tunaenda kwa mganga.
Sawa.
Poa vipi wewe umekuja lesi hivyo namna hii?
Oya Ngwalu, usikimbie mwanangu, mimi nishampukutisha mshamba huko.
Sasa nisikimbie kwa staili unaokuja nayo hiyo, rafiki yangu kama unakuja na mavani.
Mimi nishampukutisha mshamba huko, nishamchukulia tambo ile hapa.
Hebu lete tuione kwanza. Hiyo yenyewe kidukani dukani tunakula 200.
Wateja na unao wateja.
Mimi wateja wangu nao, kuna mteja alikuwa alisema anataka simu kubwa hapo yenyewe.
Hapo safi tunakusikiliza.
Mbona mchumba mpaka maskani?
Ya tambo anakimbiza tangia huko, anakimbiza tangia huko, anatoka naye huko na anakimbiza tangia huko mtoto huyu.
Huyu ndo kwa rafiki yangu ndo kwa anakimbizwa na mchumba.
Huyu si ananifuatafuata muda wote nyuma nyuma, ananifuatafuata huko nyuma nyuma, anakimbiza tu.
Sawa na kufatafata maanake wewe ndo unakuja naye maskani, wewe ulibidi uzime huko huko mtaani kesi hiyo, sio mpaka ifike maskani. Wewe unakuja naye mpaka maskani kweli?
Oya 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 oya. Wewe mchumba, nataka tambo langu.
Pita hivi bwana. Wewe vipi mtoto mzuri wewe?
Afu usiniletee sesheni kama hizo babu. Mimi nataka tambo langu vinyi nyote wachumba mimi nawaweza.
Wewe zima zima.
Ushafika utawala, wewe ushafika utawala, kausha basi.
Nye tuchukuliane baridi, twende tuchukuliane baridi poa poa hivyo hivyo.
Unajua mchumba anapoongea vile mimi sikuelewi. Umeshaelewa? Afu wewe umefanya makosa. Mchumba kama wewe mtoto mdogo afu wewe mbona ulikuwa unazima huko huko? Umeshaelewa? Wewe ulikuwa unazima naye huko huko. Sio kuja naye mpaka huku, unakuja naye mpaka maskani askari wangu. Kweli mnakuja mnapiga piga jamba jamba wewe. Wewe unataka simu? Hapa hamna simu hapo sambaratika.
Oya babu unanichukuliaje babu?
Wewe nakufikiria mzuri tu hapo wenyewe wewe ndoa.
Oya oya pananuka hapa mwishoni hapa pananuka, mimi nataka tambo langu kama ndio yaani lazima nataka tambo langu.
Usizani kama mimi sikuwezi, mimi nakuweza.
Kwani
Nimeamua tu kukaushia. Upo utawala mwanangu.
Watoto kama hao unamalizana nao mtaani, unapokuja nao maskani hapa hapo wenyewe unatuwekea nzi tu.
Upo utawala ndio auni wangu hapa vichaa wangu.
yaani nachotaka mimi sio nipo utawala, nataka tambo langu.
Wewe pita hivi una tambo hapa. Si nimekuonyesha simu utaki kuchukua.
Nataka simu yangu, hiyo sio simu yangu. Hiyo ndo simu yangu hiyo.
Ah, hilo ndo simu yako.
Ndio hivyo hivyo.
Hapa hamna simu, simu kachukua kituo cha polisi.
Wewe mbona mnaongea kama vile mashoga babu, mbona siwaelewi mapiga pigo za kiwake ni pigo za kishamba afu mimi.
Oya, vipi hapo mbona mbuli kibao?
Si huyu hapa choka huyu kanichukulia simu babu.
Bwana mjomba, jana mimi nilikuwa najisikia hali ya ngili, ngili ilinibana. Umeona?
Ndio.
Sasa ndani mle kulikuwa na dawa kidogo ya akiba. Mimi nikaitumia ile dawa. Kweli hali ile ikasambaratika, mambo yakawa fresh. Asa akili ikaingia. Asa ngili ikinishika tena itakuwa kuwaje? Nikasema ngoja sasa niende kwenye msitu hapo juu. Huo msitu wa Kiza.
Masikio yangu au hebu kipengele kukirudie kwanza.
Mjomba nilonga, nimekwenda kuchukua dawa ya ngili kwenye msitu hapo juu, msitu wa Kiza.
Ehe.
Nikaenda hapa mpaka msitu wa Kiza. Nilipofika pale mjomba, nikauona kabisa mti wa dawa ndo huu, ndo wa dawa. Basi mimi sijasita mjomba. Nikaanza kuchimba. Nikachimba, nikachimba. Ya. Mjomba mimi nimeshangaa. Mara ghafla ule mti mjomba umeanza kuzungumza. We bogojo, uniachie mimi usiniumize. Sasa mimi nikasema mjomba, huu mti toka lini unazungumza? Tangia lini mti unazungumza mjomba? Mjomba mimi nimetoka mbio na mimi nimekimbia mjomba mimi. Mpaka dakika hii hapa nimekuja kwako wewe. Kuna shida nini mpaka inakuwa hivyo?
Sawa kabisa. Sasa kijana, ule msitu jina lake peke yake unaitwa msitu wa Kiza. Ule msitu iwe mchana kiza. Sasa nimestaajabu sana wewe kwenda kuchimba dawa kwenye msitu ule. Umu mitahani, umu kote, umu miti misonobari ipo. Kwa nini hujachimba?
Sasa mimi nimefuata wepesi mjomba kule. Mimi nimefuata wepesi.
Ule msitu hauingiliki hata siku moja. Ule msitu asili yake kubwa. Hata ukikuta tawi lifanya hivi tu, tawi linaongea, unaniumiza.
Sasa mjomba, asa imekuwa kuwaje sasa mpaka mambo yanakuwa hivyo? Kinachosababisha kwa kitu ni nini?
Ule msitu una historia nzito. Umenielewa?
Mjomba ndio nihadisie sasa.
Ule msitu hapo zamani hapo kulikuwa na kibibi au na bibi katika mtaa wetu au katika kijiji chetu. Huyo bibi alikuwa mchawi, vinginevyo hakuna kijana wangu.
Kwa mtu mzuri acha dharau basi. Sio kuni kwa kule unadhani unaniweza, kuni kwa kule sio kama unaniweza. Mimi nimeamua tu nipite zangu hivi, nikuache. Simona, wewe niweze, ushafika utawala unasema mchumba mchumba ndio nini?
Wewe. Bage maskani hakuna.
Sio kama hakuna babu, bange zipo maskani kibwena yani afu ile ile kindaki ndaki yani si huyu ndo karibu.
Kwa wame kuchukulia simu yako au
Ai nikafokoa babu, ndo nimemkimbiza hadi hapa maskani ananiletea zesheni.
usela hatuishi hivyo. Yaani usela hatuishi hivyo nawaelekeza. Sijui mnanielewa? Zima tula mwanangu, tula mwanangu. Yaani usije ukapandisha malwani. Zima. Yaani tambo langu mimi. Nimetumia jasho langu mimi. Afu leo hii mnachukua, yani mnachukua kizeize tu mwanangu.
Oya wewe, hata likiwa la rais hapo yenyewe likichukuliwa. Wao ufikiri wewe unachukuliwa tambo huyu nani?
Tambo mnatoa au hamtoi? Au kama mnataka nikichafue hapa mwanangu maskani hamkai. Yaani nawaambia kabisa, yani hamkai kinanuka wanangu.
Oya. Tambo alitoki, tambo alitoki mwanangu.
Oa eh. Nakichafua hapa maskani hamkai wanangu. Yaani hamkai kabisa, nawaelekeza kabisa. Mpeni simu yake tuondoke.
We, unakichafua?
Nakichafua mwanangu.
Oa mimi nishachafua sana hapo yenyewe. Unasema unakichafua hapa? Oa kaulize vituo vyote wananijua nini nimechafua chafua wote yani. Nimeshachafua kila mmoja. Hamna afande sonijua mimi. Au mafande nyote nimechafua. We mdogo wetu we. Mimi amekuja CGI hapa kutoka Marekani huko mafande wametoka mbali, ushaelewa mtoto? Wa we.
Wacha. Oa eh. Ukianza tu.
Oa zima babu, oa nini shida sasa?
Wewe unasemaje?
Au dharau?
Yaani mtoto mdogo bado unanuka maziwa afu unaleta mbuli mimi?
Oa dharau hii. Oa chukulia mambo, chukulia poa.
Hii, wewe mtoto mdogo unaniambiaje mimi unanuka yaani mtoto mdogo
Oa shida nini babu? Oa usichukulie poa babu, umesikia? Oa hii.
Oa nyinyi.
Oa.
Mmeanza kuleta watoto wadogo hapa maskani, wanavuta bange, zinawapanda kichwani, alafu hawaja, alafu mtoto mdogo unanuka maziwa unaniambiaje hivyo?
Oa dharau babu hizo, oa dharau babu hizo. Oa nani anuka maziwa babu? Oa hii.
Wewe unasemaje?
Oa wewe nini wanasemaje? Watakaje?
Wana.
Badala ya kuona kwamba yeye ni mchawi mpaka ka overdose, hana kazi ingine. Mimba za kina mama. Ukishika mimba tu, mke wako akishika miezi mitatu kweupe. Akishika mimba miezi mitatu kweupe. Sasa kijiji kikaamua nini kinachofanya hivi? Wakaanza kupeleleza. Ndipo wakaja kupata jibu kwamba kuna bibi katika kijiji chetu ni mchawi mpaka ka overdose.
Sasa mjomba, na huyo bibi yupo wapi mpaka sasa hivi?
Sawa kabisa. Huyo bibi kijiji kikakusanyika, wakamkamata yule bibi, wakapiga, wakamchoma moto. Baada ya kuchoma moto, wakachukua yale majivu yale na matakataka yake yote yale, wakaenda kutupa wapi? Msituni. Baada ya kwenda kutupa msituni, sawa sawa kama ameenda kumtupa mtu. Yule bibi kule sasa ndio mauzauza yake, sababu na kazi zake alikuwa anafanyia kwenye msitu ule. Ndio kila unachokigusa katika msitu ule kinasema. Na ndio maana akaona sasa, nyinyi simeniua na kunichoma moto, sasa namiliki msitu mzima wote. Hakuna kukata kuni, hakuna kuchimba dawa. Sasa nimeshangaa mjomba kuniambia umekwenda msitu wa Kiza. Ah, pole sana mjomba.
Sasa mjomba, sasa tunafanya fanyaje? Na huyo bibi mjomba, najua hapa. Sema mjomba, mimi ngoja nikuache hapa mara moja.
Sawa mjomba.
Mimi ngoja niende. Lakini mjomba, mimi ngoja niendelee kulitafiti hili jambo. Mimi niendelee kujua kiundani zaidi. Shida nini nini?
Unalifuatizia kwenda tena msituni
Ah, wewe niachie mimi hilo swala. Una wasiwasi gani?
na kukanya jua kiundani zaidi huko kwenye huo msitu, lakini marufuku kwenda tena kwenye ule msitu. Tutakusahau mjomba.
Mjomba wewe nani mbona unakuwa mwoga mwoga?
Kijana, tutakusahau kwenye msitu wa Kiza.
Hapana mjomba, wewe niachie mimi hilo jambo. Mbona unakuwa mwoga mwoga? Wewe acha uoga uoga.
Na kuachia wewe mjomba, lakini nitakukosa.
Ah, ngoja nilifuatilie fuatilie hilo jambo mimi nijue kiundani zaidi mjomba. Unasema mimi ndo mwokozi. Huwezi jua unajua.
Sawa mjomba.
Haya, sasa ngoja mimi nifuatilie.
Haya. Haya mjomba.
Acha uoga uoga, unakuwa mwoga mwoga mjomba namna hiyo. Kwa nini leo?
Haya mjomba. Haya mjomba.
Unakuwa mwoga fi.
Haya anko.
Mimi ngoja nikuache sasa mjomba, niende kafanya shule zingine.
Sawa mjomba.
Kijana amekuja kwa mara nyingine tena.
Ndio mganga.
Nadhani mmefanya tathmini na nadhani mmefanya masahisho.
Nadhani mtawapa maelekezo, mtafuata jinsi atakavyokuwa, si ndio maana yake?
Ndio bwana mganga.
Karibuni, karibuni, karibuni. Sasa kijana, naomba ufuate kile nitakachokuelekeza. Umeelewa kijana?
Ndio, nimekuelewa.
Naomba ukae hapa chini. Umeelewa kijana?
Nimekuelewa.
Kaa hapa chini. Kijana, maelekezo inatakiwa uyafate, sawa kijana?
Ndio. Sawa sawa.
Hebu shika hii hapa, sawa?
Sawa.
Sasa kijana, inatakiwa ufuate kile atakachokisema, umeelewa kijana?
Ndio. Nimekuelewa.
Kijana, inatakiwa ufuate kile atakachokwambia, umeelewa kijana?
Sawa.
Sasa nisikilize nachokisema mimi, sawa?
Sawa.
Kosa logolo. Kosa logolo, kosa logolo. Kamwe. Kamili. Katatu. Chumita.
Kaka choma.
Kijana, kijana,
Ndio.
naomba ufanye kile ninachokuelekeza mimi, sawa?
Kaka msikilize
Umeelewa kijana? Umesikiliza kijana?
Nimekusikia.
Kile atakachokwambia ndio itakao kifuate, sawa?
Sawa.
Narudia mara ya mwisho, sawa? Umeshakuja kwenye kigango changu hapa, inatakiwa ufanye, sawa?
Sawa sawa.
Mara ya kwanza kumbuka ulifeli, sawa? Sasa narudia mara ya mwisho, umenielewa kijana? Kosa logolo. Kosa logolo. Kosa logolo. Kamwe. Kamili. Katatu. Chumita.